Na mnapotualika viongozi kama hivi tunafarijika, na yawezekana tukio lenu kama hili, Mungu akipenda, kwa mwakani au muda mtakaojisikia tena kufanya, basi tutazidi kuongeza nguvu tukaungana pamoja. Mnalolifanya ni jema sana, na watoto wa kike katika eneo hili bado halijapewa msisitizo mkubwa kwa jamii kuona uzito wake. Kwa kweli ni changamoto katika shule zetu juu ya usalama wa watoto hasa wa kike wanapokuwa katika siku zao hizi za hedhi. Kiutamaduni, kama mnavyojua, imejengeka kwamba ni swala ambalo halizungumziki sana. Kwa hiyo nyinyi mnapofanya mnazidi kutengeneza uelewa, na ni jambo la kawaida kabisa katika maisha ya binadamu,
Nikakuta.
hasa kwa wanawake ambao wameumbwa wazae watoto. Kama wanawake wameumbwa ili wazae, hedhi ni jambo la kawaida pale ambapo siku za kuzaa zinapokuwa hazijafanyika, tendo la uzazi halijakamilika, basi tunategemea kwa mwanamke apate hedhi. Kwa hiyo ni tukio tu la kimaumbile la binadamu, wala sio jambo baya sana. Ni ilipo na ni mfumo wa mayai ya uzazi ambao huwa yanakwenda kama yamekosa kurutubishwa, basi yanafikia hatua yanatoka. Kwa hiyo ni swala tu la kuhakikisha watoto wetu wanakuwa wasafi, wanatambua sio jambo jipya, ni ambalo wanazidi tu. Nyinyi ni wapongeze. Tendo la uzazi halijakamilika, basi tunategemea kwa mwanamke apate hedhi. Kwa hiyo ni tukio tu la kimaumbile la binadamu, wala sio jambo baya sana. Nilipo na ni mfumo wa mayai ya uzazi ambao huwa yanakwenda kama yamekosa kurutubishwa, basi inafikia hatua yanatoka. Kwa hiyo ni swala tu la kuhakikisha watoto wetu wanakuwa wasafi, wanatambua sio jambo jipya, ni ambalo wanazidi tu. Nyinyi wapongeze, kwa sababu hii inazidi kutoa elimu kwa jamii na watoto wetu wa kike. Kwa hiyo wapongeze na niwatakie kila la heri, na mimi nimefurahi mmenipa mwaliko. Tutaendelea kushirikiana sana katika mambo kama haya, na niwakaribishe sana Temeke. Temeke bado tuna uhitaji wa mambo mengi ya kijamii. Kwa hiyo mkijisikia kuwa na nguvu ya kufanya chochote, karibuni sana Temeke, tutawapa ushirikiano ili muweze kuyakamilisha. Tuna shule nyingi, tuna watoto wengi, tuna mahitaji mengi. Hili mlilolifanya ni zuri. Karibuni pia kwa mengine. Pata mawazo, njooni, tutawapokea na tutazidi kuwasaidia watoto wetu.
Sisi kama wadau muhimu wa maendeleo nchini tumejumuika nasi kutoa taulo za kike 300 ambazo zimepatikana kwa fedha kidogo tulizochanga kwa kuwashirikisha watu binafsi na taasisi mbalimbali kwa ajili ya wasichana wa shule hii ya Jeshi la Wokovu na Mtoni Maalum, kama ishara ya kuonyesha kutambua kundi hili muhimu la wasichana ambao wanahitaji wategemezi katika kufanya shughuli zao. Tunaamini taulo hizi zitawasaidia kuwapa ujasiri, kujiamini na kujiona wa thamani wanapokuwa kwenye siku zao za mzunguko wa hedhi, kwa sababu watakuwa salama. Katika kuadhimisha hedhi salama duniani, tutakabidhi boksi 8 kwa shule hii ya Jeshi la Wokovu kwa wanafunzi wa kike wenye ulemavu wapatao 30, na kila mwanafunzi ataweza kupata pakti 6 watakazokaa nazo kipindi cha miezi 6. Pia mgeni rasmi, tutakabidhi boksi 6 kwa shule ya msingi Mtoni Maalum. Leo wanakuwa hawapo shuleni, kwa hiyo tumeona tutoe Jumatatu. Tutakabidhi boksi 6, wapo watoto 20 na kila mtoto naye atapata pakti 6 ambazo atakaa nazo kipindi cha miezi 6.
Pia mgeni rasmi Mstahiki Meya, tunaomba upokee ombi letu la kutuunga mkono kama wanahabari ambao tunaandika habari hizi za watu wenye ulemavu na kuendeleza hizi juhudi zetu kusaidia taulo za kike nyingine 1000 ambazo tuna lengo la kuwafikia wasichana wengine wenye ulemavu katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu.